Mtazamaji wa Global TV, mnamo Juni 28 mwaka 2020 ni siku ambayo tulipokea taarifa ya msiba wa mke wa meneja wa Star Bongo Flava Nasib Abdul anayekwenda kwa jina la Hamis Tale Tale maarufu kama Babu Tale. Taarifa hiyo ilithibitishwa na uongozi wa Wasafi ambapo ilieleza kuwa Shami alifariki dunia asubuhi, yani alfajiri ya jana, katika hospitali ya Muhimbili alipokuwa amelazwa kwa siku kadhaa bila kutaja alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa gani. Kutokana na kifo hicho, watu mbalimbali wakiwemo mastaa, watu maarufu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali waliweza kutuma salamu mbalimbali za rambirambi na wengine kufika kabisa katika msiba huo. Lakini kupitia kurasa ya Instagram, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ameonyesha hisia nzito baada ya kuandika ujumbe mzito ambao wengi hatukudhani kwamba walikuwa na urafiki mkubwa kiasi hiki. Nao unasomeka: Shami, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2020, ulinitumia huu ujumbe wa simu buriani. Nilelewa nangu. Nilishtuka kupata huu ujumbe kutoka kwako na sikuuelewa. Leo bado sielewi, ila nitajitahidi kufanya kama ulivyoniomba. Nilikupenda, nilikuheshimu kwa sababu ulikuwa mtu mwema sana na muungwana sana, na ndio maana uliposema unafunga safari kuja Kisarawe kuniona, nikakuandalia na chakula maalum kama mgeni wangu maalum. Nilikwambia kipindi kile na ninasema tena leo, unapoelekea kuwekwa kwenye nyumba yako ya milele, sijawahi kutana na dada kama wewe uliyejaa upendo, ucheshi, uvumilivu, utulivu na akili. Na kila siku nilikuwa namwambia Babu Tale, katika vitu inafaa umshukuru Mwenyezi Mungu ni kupata wewe kama mke na mama wa watoto wake. Licha ya urembo na umaarufu, ulikuwa na busara na utulivu sana. Upumzike kwa amani my dear Shami. Lakini vile vile kupitia Insta story yake aliweza kupost picha ambayo inaonyesha ni ya miaka 4 iliyopita na caption inayosomeka "Friends in need are friends indeed. Thank you for coming and giving me a wonderful company. Jokate, this means a lot. RIP Abdul Bonge." Nadhani hii ilikuwa ni siku ya msiba ambao Jokate alienda kumpa pole pamoja na company mwanadada huyo. Lakini vile vile aliweza kupost kwenye Insta story yake hivyo hivyo makopakopa akionyesha picha ambayo Shami alikuwa amevaa kitenge cha Mheshimiwa Rais Magufuli, ambaye pia Jokate alikuwa amevaa kitenge hiko hiko. Ikumbuke ya kwamba mwanamke huyu ameacha mume na watoto wanne. Lakini vile vile kutokana na ukaribu ambao walikuwa nao na watu, vile vile kwa upande wa wasanii kutoka Bongo Movie, siwezi kuacha kumzungumzia Shilole, na aliweza kuandika inna lillahi wa inna lillahi rajiun, mami wangu mtatua kesi zangu da. Na mume wake naye aliweza kupost picha ambayo ilionyesha akiwa yeye na mke wake Shilole pamoja na Shami wakiwa wamemshika mtoto. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun, pole sana mkwe wangu, kisha akamtag Babu Tale. Lakini kwa upande wa Bongo Movie siachi kumzungumzia Aunty Ezekiel ambaye huyu ni mzazi mwenza wa Mose Iyobo, ambaye Mose Iyobo ni dansa wa Diamond Platnumz. Naye aliweza kuandika, yani sijui lakini nawaza watoto jamani, familia yako imevunjika ghafla. Jamani, ni hali gani watoto watakuwa nayo Mungu wangu? Kwake ni mwanzo na mwisho, wote tutarejea. Pumzika kwa amani Shami wangu, dada mwenye upendo. Da, pole sana Bostale, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye mwendelezo wa familia yako. Tukizungumzia watu wenye ukaribu na Babu Tale, hatuwezi kuacha kumtaja Steve Nyerere ambaye naye kupitia kurasa yake ya Instagram aliandika Tale Tale Tale, najiuliza mara tatu nashindwa kupata jibu, kuvaa viatu vyako siwezi, narudia siwezi, maana kuna maswali ya watoto, baba mama anaendeleaje? Hapo do hayo mambo sikia tu kwa jirani. Mungu akupe nguvu kaka, pole kaka, pole sana, Mungu akutie nguvu. Lakini tukimzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda ambaye huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rafiki wa karibu wa familia hiyo, na kupitia kurasa yake ya Instagram alionyesha picha ambayo ikionyesha alivyokuwa na Shamsa kipindi ambacho anaumwa na kuandika, sikujua kama ulikuja nyumbani kwangu kuniaga, bali niliamini utapona shemeji yangu. Nakumbuka nilitumia muda mwingi kukuombea huku nikikubembeleza ule ili upate nguvu, kumbe Mungu alikuwa na ratiba yake. Asante kwa maisha ulioishi hapa duniani, ila ujue ujumbe uliomwachia Mama Kigan juu ya watoto wako tutalifanyia kazi kwa msaada wa Mungu. Pumzika kwa amani Mrs. na kuweza kumtag Babu Tale. Global Group kwa ujumla tunatoa pole kwa familia hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji wa Global TV, tutaendelea kukujuza ni yapi ambayo yanajiri. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Yangu majina ni Judith Mlwale.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.